Qala ahlul ilm, wanasema wanawazuoni, na haya ni maneno yananukuliwa ani al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullah, wa muqawwimatu al-istita'a khamsa. Al-Imam al-Qurtubi katika kuifafanua aya hii anasema, na mihimili ya uwezo huo, uwezo wa kwenda huko Makka kufanya haji ni mambo matano. Yakipatikana hayo, mtu anaambiwa kwamba huyu ana uwezo wa kwenda haji. Anasema azadu, jambo la kwanza ni masurufu, akiba ya kukusaidia njiani unaposafiri na masiku ambayo utakuwa huko Makka na Madina, matumizi. Na hii vile vile inaingia kwenye zad ya wale ambao utawaacha nyumbani, ikiwa ni mtu una majukumu, lakini kile unachokiacha nyumbani kinaitwa an-nafaqa, posho ile ya watu wa nyumbani iwepo. Kwa maana azadu, mtu awe na masurufu kuanzia nyumbani kwake, safarini, akiwa njiani, na huko ugenini ambako watafika biladul haramain, uwe una masurufu. Ndio hapo utapojua kwamba wale wazamiaji wale wanajiumiza bure tu, lakini hawajafikia uwezo wa haji. Mtu azamia zamia vipando tu, hana nauli, mara kakamatwa, katoswa baharini na mabaharia wako, watu wanaparamia meli huko. Au akifika Maka hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kula, hawana masurufu, kuombaomba tu, kuwakera watu. La. Mukawima ya kwanza ni azadu warahila. Cha pili ni kipando. Uwe una kipando cha kufikisha huko. Watu wa zamani walikuwa wanaandaa vipando vyao, wanaandaa ngamia wake, farasi wake kwa ajili ya kukata jangwa kwenda zao haji. Kwa hiyo uwe na kipando chenye uwezo. Asiha, katika istitaa, mihimili ya istitaa ni afya. Uwe na afya ya kuhimili mikiki ya safari hii ya haji na ile ibada yenyewe, ha? Uwe na siha. Amnu tariq, jambo la nne ni hilo, amani katika njia. Pawepo na amani njiani, pasiwe na hofu yoyote ya vita, au labda pana maharamia wamekaa mahala katika njia wanazopita watu kwenda haji, ikawa wanapora watu, wanaua. Khaufu, pakiwa na hofu bado, maadamu una hofu hujapata istitaa ya kwenda. Kwa hiyo jambo la nne, amnu tariq, ni amani katika njia. Lakini jambo la tano akasema rahimahullahu ta'ala, wa wujudu almahram lilmar'a, na uwepo wa mahram kwa mwanamke. Mwanamke awe na mahramu wake, ndugu mwanamume ambaye baina yake huyo mume, huyo ndugu na huyo mwanamke pana kizuizi cha moja kwa moja cha kuoana. Pana kizuizi mahram, ima aende na mumewe ambaye ni mume sasa, au mahramu ambaye ni ndugu wa kiume, baina yake huyo ndugu wa kiume na huyo mwanamke pana kizuizi cha moja kwa moja cha kuoana. Uende na watu kama hao. Mwanamke asafiri na baba yake mathalan, ami yake, baba mdogo, baba mkubwa, asafiri na mjomba wake kama yupo, mtoto wake wa kiume aliyebaligh, wa hakadha. Na kama ni mwanamke aliyeolewa, aliyekuwa bora zaidi kwenye safari hii ni mume wake, huyu anatangulizwa. Kwa hivyo mwanamke ni lazima awe na mahram, tofauti na wanawake wanavyokwenda haji hivi leo, wanajiendea tu maskini, wana pesa zao za kulipa nauli na maviza, au wanasafiri. Wanaichukulia safari ya haji ni kama vile masafari yao ya kibiashara ambayo washazoea wao kwenda tu. Si wanawake wasafiri leo, Kufuata biashara kwenye nchi mbalimbali. Wanapanda ndege kwenda Dubai, wanakwenda China, wengine wanakwenda mbali zaidi, India huko, Amerika, Ulaya. Wanawake wanasafiri sana. Sasa mtu anaona patanshinda hapo Maka, wale wanawake wajeuri wale. Mimi ninasafiri mwenyewe sana tu kwenda Amerika huko na kwenda Dubai, siuze hapo Maka, mimi naenda zangu bwana. Si kwamba hujui kusafiri. Hii ni safari ya kiibada, ina utaratibu wake. Kwani hata hiyo safari ya kibiashara ambayo mwanamke anasafiri bila mahram ni madhambi makubwa. Mwanamke hafai kusafiri safari yoyote ambayo inajulikana kwa ada kuwa ni safari, ila awe na mahram. Nusus katika hili ni nyingi katika sunna. Sasa sikwambii mtu anakwenda haji au anakwenda umra kwenye jambo la kiibada, kwenda kutubia madhambi yake huko, lakini anasafiri akiwa anafanya dhambi. Aina al-aqli, akili iko wapi? Sasa unakwenda kufanya nini? Wasema kwamba umemuitikia Allah, na wakifika kule wanapiga talbia, labbaik Allahumma labbaik, nimekuitika wewe Allah, nimekuitika. Umemuitika kwa lipi wakati maelekezo yake umeyavunja mwanzo? Umesafiri mwanamke peke yako. Tuko na msafara. Katika huo msafara pana mahram. Usifanye kiasi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukamfananisha na hao mashekhi wa kusimamia misafara ya hija, kwamba tuko na shekhi fulani, tuko na mwalimu fulani, lakini hatuko peke yetu, alafu wanawake tuko wengi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa umma huu daraja yake ni baba, na ndiyo maana yeye alikuwa akitoka na watu wanaume na wanawake, yeye atatosha kuwa msimamizi. Haya, huyo shekhi wako mbabako, wakati anaweza akakupiga posa huko huko, si ndio? Makosa hayo. Na wanafanya kiasati ambazo hazikubaliki. Wanawake wengi zama hizi hili jambo hili hawalichungi, na hata taasisi nyingi za hija zimeingia tamaa. Wanawake wasiokuwa na mahram wanawatolea visa, wanawakatia matikiti na wanawabeba. Na ni mashekhe wengine wanajua kama ni haram, lakini fedha, dola hizi. Habi mkubwa wewe una mtu sasa? Mtu sina, watu wangu nyinyi. Kiangalia kibunda kile, dola zinawaka namna hii. Basi lakini ala kulli hali tatafuta fatawa za uongo uongo hapo. Maadamu kuna nisaa wengine albaqiyati, basi tandamina ilayhinna wa takunina ma'ana ila atasokota sokota fatawa hapo kwa sababu ya dola. Hapana, wasimamizi wa haji wamuogope Allah. Hii sio safari ya pikniki wala sio safari ya kitalii, ni safari ya ibada. Ikiwa tunataka watu wafanye haji sahihi kutoka mwanzo tuwaelekeze haya. Kwa hivyo ilikuwa tunasherehesha kile kipengele kwenye aya katika Suratu Imran, man istataa ilayhi sabila. Tukaona kwamba mihimili ya istitaa ni hiyo mitano: azadu warahilatu wasihhatu wa amnu tariq wa wujudu almahram lilmar'a. Tumefahamiana?